Nyanja TV habari.
Kuelekea katika mapokezi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna mambo mengi yanafanyika katika mkoa wa Katavi, hususan kwa vijana wazalendo wanaolitumikia taifa hili kwa moyo wote na wakitoa fikra, mawazo pamoja na kalama walizojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia wengine ili nao kuwa wazalendo wa kweli katika taifa letu. Kijana mzalendo wa kweli na pia mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Katavi na mjumbe wa halmashauri kuu CCM wilaya Tanganyika, ndugu Rafael James Peleleza, mkazi wa Kapala Msenga, wilaya Tanganyika, mkoa wa Katavi. Yeye akiwa katika safari ya kuhamasisha Watanzania kuwa wazalendo na pia kupinga vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, ulawiti, ushoga na matumizi ya madawa ya kulevya. Kijana Rafael, basi tutamsikiliza anatuelezea nini juu ya matembezi anayoyafanya kwa njia ya baiskeli ili kuhamasisha wananchi wote wa Tanzania, vijana mashuleni kuwa wazalendo katika taifa hili la Tanzania.
Mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina anaitwa Rafael James Peleleza, ni mkazi wa kata ya Kapalamsenga, tarafa ya Karema, wilaya ya Tanganyika, ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Tanganyika ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Katavi. Leo hii nimefanikisha sana kufika kwenye shule moja inaitwa shule ya Nyerere inayopatikana ndani ya manispaa ya Mpanda mkoa wa Katavi. Lakini lengo ni nini? Kuja kukutana na wanafunzi. Sisi ni wazazi, lakini sisi ni viongozi. Lengo la kuja hapa la kwanza kabisa ni kuhamasisha uzalendo wa kweli, kuhamasisha vijana waweze kuwa wazalendo wa kweli wa taifa hili na waweze kujua taifa hili limetoka wapi na linakwenda wapi. Lakini pia kuwahamasisha vijana kuweza kuwa wazalendo wa kweli. Kwa nini? Kuweza kujua Mwalimu Nyerere katika taifa hili aliweza kufanya mambo ya namna gani na ana thamani kiasi gani katika taifa hili. Ndio maana sisi waendesha baskeli huwa tunaenda Butia, tunaenda Dar es Salaam Msasani kwa hayati baba wa taifa, tunaanza matembezi ya baskeli na kuelekea Mwitongo mkoani Mara, lakini lengo ni kuibua hisia kwa vizazi kama hivi viweze kujua Mwalimu Nyerere ana mchango gani katika taifa hili. Na ndio maana Mwalimu Nyerere mwenyewe enzi za uhai wake, wakati analipigania taifa hili, alikuwa na uwezo wa kutembea sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, lakini lengo lilikuwa ni kuweza kuikomboa taifa hili limeweza kuwa mikono salama. Lakini sisi ni Watanzania, hatuna sehemu nyingine pa kwenda isipokuwa Tanzania, na Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Jambo lingine ni kuendelea kuhamasisha Watanzania wote waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya na inayoonekana. Hatuna kitu kingine cha kumlipa Mheshimiwa Rais isipokuwa sisi kama Watanzania tuweze kuyashika yale yanayoweza kuyatoa, lakini pia miradi inapokuwa inakuja kwenye jamii tuweze kujitokeza na kuweza kushirikiana na jamii inayotuzunguka ili kuhakikisha miradi inakwenda inapotakiwa kufika iweze kuonekana kwa usahihi zaidi. Lakini jambo lingine,
Kuhamasisha na kikavutia ukaanza kutoa hamasa ya uzalendo kwa nchi yetu.
yani jambo la kwanza kabisa ni baada ya kufuatilia historia ya muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati analipigania taifa hili, usafiri aliokuwa anautumia asilimia kubwa ilikuwa ni usafiri aina ya baskeli, aidha kutembea kwa mguu. Na ndio maana Mwanza sehemu moja inaitwa Igoma, akiwa anaunga mkono Azimio la Arusha. Lakini jambo lingine lililonipatia msukumo mkubwa ni baada ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kuwa ametoweka, nilisema nani anaweza kavaa viatu vya hayati John Pombe Magufuli? Baadaye nikaambiwa kuna mama rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini baada ya kuwa ameingia kazini mama, yale aliyoanza kuyafanya alifikia tu yakanigusa. Nikasema Rais Dr. Samia Suluhu nitamlipa nini? Sina cha kumlipa. Badala yake kabidi mimi nishike baskeli nianze kuhamasisha mkoa mmoja baada ya mkoa mwingine, ili wale wenye imani potofu waachane na imani potofu, kwani mwanamke akiaminiwa anaweza. Ndio maana nimeanza kuhamasisha mkoa mmoja baada ya mkoa mwingine, ili watu wote waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hicho ndicho kilichoweza kunivuta zaidi. Kama kuna ziada unaweza ukaniuliza.
Una kipindi gani tangu ulivyoanza kutoa hamasa ya uzalendo hapa nchini?
Huu ni mwaka wa tatu sasa. Ni mwaka wa tatu naendelea na shughuli hizo, lakini pia na shughuli zangu zingine za uzalishaji mali ambazo zinaniingizia kipato kidogo kidogo. Lakini pia nilikuwa napenda kutoa taarifa kwa viongozi mbalimbali, aidha makampuni mbalimbali. Mimi na imani wapo watu wanampenda sana Rais Dr. Samia Suluhu. Sisi waendesha basketi tunapitia changamoto nyingi. Tunaomba jabu kutushika mkono ili tuweze kupata uwezeshaji, kutuwezesha.
Na kule unapokwenda mikoani, vipi mapokeo yanakuwaje katika kila mkoa unapokwenda?
Mapokeo yanakuwa kila ninapokuwa nakwenda, mapokeo yanakuwa ni mazuri sana, maana Watanzania wote wana imani na mama, wanamuunga mkono mama, wako pamoja na mama na hawataki kumwangusha mama. Ndio maana
Kwa upande wa changamoto ambazo labda zinakupata ukiwa njiani?
changamoto sana labda ni uwezeshaji tu, kipato kidogo cha misafara inakuwa hakitoshi. Unakuta labda kipato, pesa tunayokuwa nayo ni kidogo, matumizi ni makubwa.
Mkoa wetu wa Katavi una mapori makubwa sana kama Katavi National Park na mbuga zingine ambazo lazima utapita kuvuka mkoa wa Katavi. Vipi wakati unapita kwenye hizo mbuga, unapita kwa baiskeli au unapita kwa nani gani?
Mimi kwa mbuga ya
Tukijua huku kuna wanyama au tena wanyama wakali, je, unapitaje pale?
tena umenikumbusha vizuri jambo lingine. Kwenye mkoa wetu wa Katavi tuna mbuga ya wanyama ya Katavi National Park ambao ipo tuliposimama ipo mkono wa kulia ambao ni kusini kama sikosei. Huwa kuna taarifa rasmi, huwa wanatuvusha watu wa TANAPA mpaka sehemu nyingine ambako kunakuwa na usalama. Kwa hiyo tunaendelea na misafara ya baskeli. Lakini hapo hapo umenikumbusha jambo lingine, ni kuendelea kuwahamasisha watalii wa ndani waweze kujua mkoa wa Katavi kuna mbuga yetu ya National Park ambayo inapatikana ndani ya mkoa wa Katavi, inaitwa Katavi National Park. Wanyama wa huku ni tofauti na wanyama wa mbuga zingine. Ukiambiwa tembo wa Katavi, ukiambiwa nyati wa Katavi, mpaka viboko wanapatikana. Ni nyati wakubwa, ni tembo wakubwa, ni simba wakubwa. Kwa hiyo tunawaita watu mbalimbali ambao ni watalii waweze kufika ndani ya mkoa wetu wa Katavi, waweze kuja kujionea vivutio, vipo vingi. Wapo samaki aina ya kuhe, wapo migebuka, wanapatikana ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo ni nafasi ya kujivunia sisi kama wana Katavi.
Labda malengo.
Mwalimu Zungura Kapama, mkuu wa shule hiyo ya Nyerere iliyopo katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, akionyesha furaha yake mbele ya wanafunzi wa shule hiyo,
Jina anaitwa Mwalimu Zungura Athumani Kapama, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyerere. Leo tunayo furaha kubwa sana. Naweza kusema furaha hii tunayo tangu siku ya Jumatatu mwanzo wa wiki hii, baada ya kumpokea mjumbe wa kamati ya siasa kutoka wilaya ya Tanganyika akiwa amekuja katika kuwafundisha wanafunzi wetu masuala ya uzalendo. Sisi kama walimu madarasani ni kweli tunawafundisha watoto wetu uzalendo, lakini yeye kwa sababu amekuja kwa staili mpya, kwa wiki nzima amefanya kazi ya kuwafundisha watoto, kuwaelekeza jinsi ya kuendesha baiskeli, ameongelea historia ya baba wa taifa, lakini amewaelekeza, ameonyesha mahusiano mazuri yaliyopo kati ya jina la baba wa taifa na shule yetu. Hivyo naiomba jamii ya Tanzania hususan mkoa wa Katavi na wilaya ya Mpanda tuwe wazalendo, tumuenzi baba wa taifa, lakini tupinge ukatili, lakini vile vile tujali watoto wetu. Tunapowekeza kwa hawa watoto, naamini tunawekeza kwa taifa, kwa sababu tunaamini kwamba mtoto wa leo ndio kijana wa kesho na kiongozi wa kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo nimemshukuru sana na nawashukuru sana wote tulioshirikiana kwa pamoja katika kuendesha zoezi hili. Asanteni na karibuni tena shule ya msingi Nyerere.
kwani amekuwa akitembelea shule mbalimbali za mkoa wa Katavi kuhamasisha wanafunzi kuipenda nchi yao. Emmanuel Mginga, mwanafunzi wa shule ya msingi Nyerere iliyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, yeye anaonyesha furaha yake.
Azaria Emmanuel Milinga, nasoma shule ya msingi Nyerere darasa la 7.
Msikie mwenzenu anavyoongea, hapo wewe ushinde sasa.
Tunafurahi sana kwa mkufunzi kuja kutufundisha elimu hii ya kuendesha baskeli na kuhusu ukatili wa kijinsia na mambo mengine mbalimbali, na pia ametufundisha kuhusu uzalendo. Ndiyo, tunamshukuru, tunamkaribisha tena katika shule yetu, aje na mafunzo mengine tena tufundishe tuweze kuelimika.
Jina naitwa Maria Geoffrey Emmanuel, nasoma darasa la sita katika shule ya msingi Nyerere. Tunamshukuru mkufunzi wetu aliyekuja kutufundisha kuhusu elimu ya ukatili wa kijinsia pamoja na kutufunza kujua kutumia baskeli.
Tunamshukuru sana, tunasema tena karibu.
Nina furaha tele, unakuja nyumbani sasa. Lazima nitakuwa mstari wa mbele, nitaendelea kuwahamasisha Wanakatavi wote tuendelee kujitokeza kwa wingi kuweza kukupokea. Na jingine, CCM iko sehemu salama, viongozi wa mkoa wako salama, kamati ya siasa ya mkoa iko salama, iko safi, iko makini. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana sana sana, lakini bila kumsahau mwalimu wa shule ya Nyerere. Amenipokea vizuri, amenipa ushirikiano mkubwa, ushirikiano wa dhati kabisa, najisikia kama niko nyumbani. Bila kumsahau mkurugenzi wa wilaya ya Tanganyika, bila kumsahau mkuu wa wilaya ya Tanganyika, mzee wetu mzee Buswelu, anafanya kazi kwa umakini sana, yuko vizuri. Mimi kijana wao nipo naendelea na mchakato wa kuhamasisha wanafunzi wote waweze kuyashika yale yote mnayoweza kuyatoa na serikali yenu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo niseme asanteni sana. Twende! Kuna nini? Pamoja!
Mtazamaji wa Nyanja TV, leo tupo katika shule ya msingi ya Nyerere, shule ambayo ina mwasisi wa taifa letu la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tupo na Bwana Rafael ambaye ni bingwa kuendesha baiskeli ambaye amekuwa anafanya mambo makubwa sana katika kuhamasisha uzalendo taifa letu la Tanzania. Nikiripoti kutoka matukio katika shule ya msingi Nyerere iliyopo manispaa ya mji wa Mpanda, naitwa Laurent William, Nyanja TV.